Tumekusanyika pamoja na viongozi wa sub counties, county na maward, especially kutoka Malindi. Tuko hapa kupinga maneno yaliyokuwa yanazungumzwa wiki nzima ya kwamba kiwanja cha maendeleo ya wakina mama Kilifi County kimeuzwa. Nataka kuwatangazia na kuambia ya kwamba kiwanja hiki hakijauzwa. Kiwanja hiki ni cha maendeleo ya wakina mama ndani ya Kilifi County. Viongozi hawa nilioko nao hapa pamoja na wengine wa maendeleo ya wanawake, especially Executive Council, tulikaa pamoja tukajadiliana kwa pamoja ni jinsi gani tutakavyoleta maendeleo ndani ya Kilifi County. Uwanja huu umekaa zaidi ya miaka 42. Uwanja huu umekaa bila mradi wowote, bila kumfaidisha mama ndani ya Kilifi County. Mwaka juzi uwanja huu ilibidi waziri wa afya atuite, Dr. Nisa, tukaenda kumuona na viongozi wangu. Akatuambia, tafadhalini, naomba msafishe uno uwanja. Pale pana ghasia nyingi, pana uhalifu mwingi unafanyika usiku. Na barua akatuserve, akatupatia barua na condition tusafishe hapo mahali. Maendeleo ya kina mama, sisi hatuna mfuko wa pesa. Ilibidi tuketi na tutafute maarifa ni vipi tutakavyofanya tusafishe uno uwanja na kina mama waweze kuleta maendeleo. Tulipata wapangaji wawili, mmoja akaamua kutusaidia sisi kama kina mama kutuwekea hiyo fence, alafu ataweka biashara ndogo pale kando. Na mwingine ambaye ni mwenye hiyo baobab akasema yeye atasafisha ule uwanja na atafanya parking ya magari na ataweza kutupatia pesa kila mwisho wa mwezi ili ziingie kwa mfuko wa maendeleo ya kina mama, na sisi tutaangalia ni jinsi gani tutakavyoleta maendeleo. Ni utaratibu ambao tuliufanya kupitia maendeleo ya kina mama na sheria ambazo ziko katika katiba yetu. Mimi nimesema tuko tayari, ploti hatujaiuza kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tutaenda kumuona huyo DCI na tumwambie ploti haijauzwa, tuko na makaratasi tulioandikishana na wale ambao wamerent kwenye ile ploti na kila kitu kiko wazi na pesa iko kwa account kama vile treasurer alivyosema. Yetu ni maendeleo.
Nimeona kwamba kuna kina mama wengine viongozi ambao wanalaumu ukodishaji wa kiwanja. Kile kiwanja cha maendeleo ya kina mama Kilifi hakijauzwa. Tulipata mfadhili ambaye alikuwa anataka tu kukodisha kufanya parking pale, lakini hatujauza. Kwa hivyo kina mama wale wengine ambao wanalaumu wasiendelee kulaumu, bali ni wao wajue kwamba kiwanja tumefanya tu kodisha, kwa kila mwezi tutapokea pale shilingi 50,000 na pesa ziko bank. Wao wakihitaji bank statement pia wataipata, maanake pesa hazijaliwa, pesa zilikwenda kudepositiwa bank. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, na kama watakuwa na zaidi watuite sisi, tutakwenda kujieleza vizuri.
Ploti hatujaiuza. Ploti kama ilivyosemekana tulikodisha. Na pale pale si pa kuuzwa 150,000. Hata hapa huwezi kuuza 150,000. Itakuwaje pale pale pa maana namna ile tuuze 150,000? Lakini hawa ni wale waoga wa siasa. Maanake wameingiza siasa kwenye maendeleo ya wanawake. Mtu akitaka kusimama asimame azungumze sera zake. Asizungumze sera iwe ni ploti ya maendeleo ya wanawake. Azungumze sera yake atapata kiti. Kama ni huyo Kache azungumze sera yake. Kama ni huyo Sophie azungumze sera. Kama ni huyo Mbeyu aseme ile miaka 5 walifanya nini zile milioni 54. Naye ni hodari sana kutetea watu. Sisi tulimwomba milioni 1 tu ya kutengeza choo na akashindwa kutupa. Leo asikia uchungu kwa 150,000. Hakusikia raha kutupa milioni 1 tukatengeza choo. Mama kama mimi kwenye mkutano naenda chooni Huduma Center. Naenda chooni kwa CS. Na yeye yuko pale ubavuni. Hawa ni waoga wa siasa na wanatafuta mileage kwa siasa. Kwa hivyo warudi kwa ground, waangalie wataombaje kura. Wamuache huyu naye atasema sera zake ni za kweli za urongo, mwenye kujua atajua na sojua anao ushahidi. Esther atazungumza nini? Akija huyo mama Mbeyu atatuambia nini?
Hakuna.
Kama yeye alifanya, mbona mazishini kwa kina Mng'aro alizomwa? Mbele ya Raila.
Mzoma.
Mbele ya Raila anatuambia nini leo? Yeye ni kiongozi wa kina mama, angetoka chini akatuketisha akatusikiza sote tumefanya nini, tumefanya nini. Alitukataa tangu alipoingia kwenye kiti. Kisha sisi maendeleo tuna muongozo wetu. Tuna komiti yetu ya discipline. Kama tumekosea kwa award zitaletwa kwetu. Kama sisi kwa tumekosea itapelekwa kwa national. National ndo ana haki ya kusema watieni ndani wale. Si wale vimburumatari watoke watokako waje waseme. Wametushtaki kwa DCIO kwa maneno ya urongo. Hebu fikiria, kwani sisi tumeua ama tunataka kupandua serikali sisi?
Wala hatujaiba, wala hatujaiba.
Wao ile aibu wamefanya kwa serikali hawaoni.